Zangu Waislamu, tunaendelea na hutuba yetu inayozungumzia kuhusiana na bid'a. Bid'a ina hatari sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakapofanya jambo lilozuliwa, wewe mwenyewe ukawa unaitakidi kwamba hii mimi napata thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa tu baadaye utarejeshewa wewe mwenyewe, hauwezi kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio la maskhara, ni jambo la kulipinga kwelikweli na kutumia juhudi katika kulikataa jambo hilo. Anasema Sheikh, fa in khala min ahadin, ikikosekana mojawapo hadhaini shartain, katika hizi sharti mbili, al-ikhlas wal mutabaa, kutakasia tendo katika ibada zako, kadhalika na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikikosekana mojawapo, fa huwa mardudun ala sahibihi, basi jambo hilo atarejeshewa yule mfanyaji wake. Wa fihi dalilun, na katika hadithi kuna dalili ala anna albid'a, kwamba hakika ya bid'a fi din, katika dini, kulluha mardudatun, yote ni yenye kurejeshwa, huwezi kulipwa hata kitu kimoja. Maana kuna watu wanakuambia aya hitima, mfano kama ilivyo Qur'ani haram, anachambua kitu kimoja kimoja. Ule mfumo wote ambao unafanyika pale, je, ameufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu Mtume amefiwa na mwanawe, Mtume amefiwa na wanawe, Mtume masahaba wamefiwa. Je, walikuwa wanafanya hivi au wewe tu na wazee wako ndio mmeona bwana tufanye jambo fulani mkalifanya? Kwa hiyo ukiona jambo hilo unalifanya, hata kama kuna mambo ya kheri umeyafanya ndani yake, umesoma Qur'ani, umesoma hadithi, umefanya dhikri katika ibada hiyo, lakini maadamu ule mfumo ambao umeuleta hajaleta nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jambo hilo utarejeshewa wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndani yake kuna dalili kwamba hakika ya bid'a katika dini yote ni yenye kurejeshwa. Kadhalika raddun ala man yaqul, vile vile ni radi kwa yule mwenye kusema inna hunaka bid'atan hasana, kwamba kuna bid'a iliyokuwa mzuri. Hakuna bid'a iliyokuwa mzuri, kwa sababu wa Rasul sallallahu alayhi wasallam yakul fi hadithi al-akhar, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi nyingine, fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila chenye kuzushwa ni bid'a, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Sasa wewe unasema bid'a nzuri, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bid'a ni upotevu. Wa hadha yaqul, na huyu anasema hunaka bid'atun hasana, Mtume amesema bid'a zote ni upotevu, wewe unasema kwamba kuna bid'a iliyokuwa mzuri. Fa hadha mukhalifu liqauli rasul, huku ni kwenda kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falaysa hunaka bid'atun hasana, hakuna bid'a iliyokuwa mzuri. Wa innamal bid'u, na hakika ya bid'a kulluha sayyi'a, zote ni mbaya. Wa mardudatun, kadhalika na ni zenye kurejeshwa. Binasi alhadith, kwa nasi ya hadithi. Bid'a hakuna mzuri. Kwa ukimwona mtu anakaa anasema kwamba kuna bid'a zingine nzuri, hakuna bid'a iliyokuwa mzuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila bid'a ni upotevu.